He's not only a presenter. He's not even just a host. He's more than that. He is your favorite. He's your role model. This is Jacob Medekzedek.
Lovers and friends, mambo vipi? Mimi naitwa GIANTMAN Jacob Medekzedek na hii hapa ni Simulizi na Sauti SNS. Welcome. Hii hapa ni exclusive interview na msanii kutokea 254 nchini Kenya, Susumila. Ni miezi 4 ya ukimya wako kwenye muziki. Mara mwisho umeweza kuachia kazi ambayo ilitoka Februari 14 uliomshirikisha Shomadjozi, na ukiachana hilo pia wewe sio mtu wa kuachia kazi back to back, huwa unazipa gap. Ukiachia kazi kwa mfano sasa hivi inakuchukua muda kidogo kuja kuachia kazi, unaweza ukachukua labda miezi 2 mpaka 3 au 4. Nahitaji kujua ni kwa nini maisha yako ya kimuziki yamekuwa katika engo hii yani.
Well, kwa sababu mi ni msanii ambaye nimekuwa kipindi kirefu, so sioni kama nahitaji kuwa kwamba natoa kazi kila siku. Nimekuwa around for a very long time, unaona. So nikisema nashindana na wale watu ambao wanaanza sasa hii sioni kama nitatoboa vile, but huwa napenda pia nipeane kazi iwaingie watu, kwamba nipeane kazi ambayo ni ya kuishi, sio bubblegum music ambayo unatoa leo kesho tayari watu wameshaichoka, vitu kama hivyo. So tuseme ni strategy yangu tu kwamba sipendi kutoa kazi kila kila wakati.
Hiyo haikuogopeshi kwenye muziki wa sasa hivi ambao unahitaji kuona wasanii wakiachia kazi back to back. Tumeona wasanii wengi kama kina Bahati, Khaligraph Jones, Otile Brown na wengine wakifanya hivi. Wewe kuogopeshi hii kwako kwenye hii competition ambayo ipo kwa sasa hivi?
Hainiogopeshi kwa sababu siko kwenye competition na wasanii wapya. Mimi ni mtu ambaye niko na fan base yangu ambayo nimekuwa nikifeed muziki kwa miaka mingi, na anytime nikiachilia kazi wanakuwa wanaipokea. So huwa nachukua time yangu so that nikitoa kazi iwe kazi ni ya kueleweka na inaendana na heshima yangu. Sitoi kazi tu.
Your latest single ni kazi ambayo upo na Shomadjozi, Njoo. Na kazini ya mapiano, nahitaji kujua, unajua kwa sasa hivi tunasema huu ni muziki ambao umeweza kuchukua nafasi East Africa, hasa kwa hapa nchini Tanzania, lakini kwa Kenya penetration yake haijawa kubwa kihivyo. Nahitaji kujua hivi, haukuwa na hofu yoyote kuhofia labda mapokezi ya kazi ingekuwa ni madogo sana ukilinganisha na kazi zingine ambazo umekuwa ukizifanya kutokana na sound yenyewe ambayo umeweza kuifanya kwenye hii kazi?
Well, mimi huwaga mtu napenda pia kujaribu sounds mpya, na saa ingine mi huwa nasema kwamba ni vizuri mtu kuweka kando uoga na ujaribu kitu kipya, kwa sababu kinaweza kikapokelewa vizuri ama tofauti na vile mwenyewe unavyofikiria.
Yeah. Yeah.
Though naweza sema amapiano kwa Kenya bado haijawashika vile, lakini unajua tusipofanya nani ataipokea vizuri kama sisi hatuifanyi. So lazima na sisi tuifanye so that watu wetu wa appreciate ama waone hii miziki nao pia ni miziki mizuri ama ni miziki ambayo pia iko kwenye soko kwa wakati huu.
Hongera sana kwanza, kazi ni nzuri sana na umeweza kufanya vizuri, yani haujajaribu, kazi ni hit, umetisha mbaya mbovu mzee.
Shukran. Shukran. Shukran sana, shukran.
Na naomba kujua kidogo mazingira ya wewe ulikutana vipi na Shomadjozi mpaka kuweza kuikamilisha hii kazi?
Well, yeye alikuwa na show mwaka jana mwezi wa 12 Disemba hapo hivyo. So after amefanya performance yake kwa hoteli fulani, akapangiwa mkutano kuonana na bosi wangu. Bosi wangu ni governor wa ile eneo ama ili jimbo la Mombasa.
Yeah.
Yeah. So walipoenda kukutana yeye na management yake katika maongezi nini na nini, ndio bosi akamwambia, bana we, kuna msanii wangu hapa, mimi ningependa mfanye naye kazi. Akamuonyesha kazi zangu, wakafurahia. So nikafanya tu kupigiwa simu, nikaambiwa kesho unafaa kwenda studio saa fulani, mko na session wewe na show. So hivyo ndo ilikuwa.
Na wewe umeshafanya kwenye maisha yako ya kimuziki, umeshafanya collab na wasanii mbalimbali ndani ya Kenya, umefanya kazi kama na Petra, Nadia Mukami na Joey. Lakini pia kwa nje ya Kenya umefanya kazi na wasanii kutokea hapa Tanzania kama Ommy Dimpoz, Lava Lava na Mbosso. Hawa ni wasanii ambao wote wana fan base kubwa. Nahitaji kujua kitu gani ambacho umeweza kujifunza kwenye muziki ambao wanaofanya, lakini pia wewe kuweza kukutana nao na kuweza kukaa nao karibu, kushirikiana nao kwenye muziki, ni vitu gani ambavyo umeweza kujifunza kutokea kwao?
Kitu kikubwa ambacho nimejifunza tofauti na huku ni kwamba eneo wasanii kwanza wa WCB wana base sana kwenye marketing ya mtandaoni.
Unaona kwamba ukitoa ngoma na wao inakuwa mnasukuma sana, unapata feedback sana kutoka Instagram sana sana, unaona. So kuna vitu viwili vitatu ambavyo nilijifundisha kutoka kwao upande wa marketing, kwa sababu huku kwetu sana sana unatoa ngoma, unaenda kwa radio stations, unafanya interviews, unaenda tunaita media tour, unaenda kwa TV stations, unafanya interviews, vitu kama hivyo, then inakuwa unaachia watu waendelee. Lakini kitu ambacho nilikuja nikagundua kwamba kama WCB ni watu ambao wao wenyewe tayari wanasukuma kazi kivyao kwenye mitandao sana, yani kwamba ile design yani mpaka watu wanakuwa wanashtuka, so wana create impression wao kwanza kutokana na ile pushing yao ama marketing yao. So sana sana naweza sema kitu kikubwa nimesoma kutoka kwao ni kuhusu kumarket muziki kwenye mtandao.
Urahisi ulikuwaje kati ya wewe na wasanii wa Tanzania hasa kutokea kwenye lebo kubwa kwa sasa Afrika ya WCB? Ulifanya kazi na Mbosso, ukafanya kazi na Lava Lava. Unajua ni wasanii wengi sana wanatamani kufanya kazi na wasanii kama hawa. Wewe kwako ilikuwa ni urahisi kivipi yani?
Well, sana sana naweza sema pia namshukuru bosi wangu kwa sababu ni mtu ameniaminia, na sana sana yeye ni mtu ambaye pia anakutana na watu wengi tofauti tofauti. So kila akikutana na mtu anamuonyesha kazi zangu, anaongea naye, bana, mimi ningependa msanii wangu afanye kazi na wewe, huwa kunaenda endaje, unanielewa?
Yeah.
So sana sana naweza sema yeye ndo amecheza part kubwa sana, kwa sababu mimi unajua ni mtu laid back sana, sitoki huko nje, ni mtu ana travel, anaenda nchi tofauti tofauti, anakutana na watu tofauti tofauti. So naweza sema sana sana urahisi umetokana na yeye, kwamba yeye anakuwa ananisukuma huko nje kwa watu wengine tofauti tofauti, kabla hata mimi mwenyewe nijaribu kuongea nao watu.
Unajua unapokuwa unafanya collab na wasanii mbalimbali unakuwa unaongeza fan base, lakini collab hizi zinakuwa na advantage kubwa sana kwako. Mimi nitegemea kuona labda ungekuwa na mwamko mkubwa wa kushirikiana na wasanii zaidi wa hapa Tanzania na sehemu zingine, lakini tunaona hii kwako imeweza kuslow down kwa sasa hivi. Kwa nini?
Naweza sema sana sana imekuwa affected na corona, kwa sababu mwaka jana mwanzo mwanzo tulikuwa tuko kwenye maongezi na Fally Ipupa na pia Innos, kwa sababu tulikuwa tunajaribu kuongea kwa hizo market za Francophone nations, nchi ambazo zinaongea Kifaransa, unaona. But sasa ikafika time watu hawawezi kusafiri na vitu kama hivyo. Sasa huku kwetu imekuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu hakuna shughuli za entertainment hazipo yani, umeelewa? So inakuwa tunasema wacha tungoje tuone, wacha tungoje tuone, alafu siku zinakuwa zinaenda tu, unanielewa?
Yeah.
So naweza sema kidogo slow down imeletwa na hiyo, lakini hopefully mambo yakifunguka tutaendelea, though tunaendelea na mikakati.
Yeah.
Kufikia sasa tunaongea na watu tofauti tofauti, kuna kazi nimefanya na watu tofauti tofauti, so ni kuangalia tu wakati gani wa kuachilia ama nini na nini, lakini mipango sana sana naweza sema ilisitishwa na stori za corona, kwa sababu huku Kenya ilifika mpaka ikawa watu hawawezi kusafiri, watu hawawezi ingia Kenya, watu hawawezi toka Kenya, vitu kama hivyo.
Kwani mbali na Mbosso, Lava Lava na Tommy Dimples kutokea hapa Tanzania, kuna wasanii wengine kutokea hapa Tanzania ambao tayari umeshafanya nao collab?
Okay, nimekuwa pia na maongezi na AY kwa sababu ni mtu tuko karibu naye. Sasa mimi na yeye waga tunaongea, ni naweza sema ni rafiki yangu kimpango.
Yeah.
Yeye Alikiba pia tumekuwa tukiongea, hata mwaka jana nadhani tulikuwa tufanye ngoma na yeye pia, unaona.
Yeah.
So kuna watu wengi sana ambao naongea na wao every time, kwa sababu Alikiba pia ni rafiki ya bosi wangu. So Alikiba waga tunaonana kwa bosi wangu, tunabadilishana mawazo na vitu kama hivyo. The same na Ommy Dimpoz pia tulijuana hivyo kupitia kwamba yeye alikuwa ni rafiki ya bosi wangu, na huwa naenda sana kwa bosi wangu, na yeye pia huwa anakuja sana kwa bosi wangu, so ni watu tunakutana. So naweza sema mipango ni mingi, tatizo ni kwamba mambo mengi yame slow down vitu kama hivyo, but naongea na watu tofauti tofauti, so hopefully nitafanya kazi na Ommy Dimpoz, nitafanya kazi na Alikiba, nitafanya kazi na AY na pengine watu wengine.
Hongera pia kwa selection ambazo unazifanya, ambapo ukiwa unataka kufanya collab, wasanii ambao umeweza kuwashirikisha wote ni heavy na kazi zote ambazo umeweza kuzifanya zimeweza kusogea sana. Hongera sana kwa hilo.
Shukran, shukran.
Sasa kwa upande wako wewe umekuwa ukiwapa collab tu. Vipi wewe? Tunaona mbona ni nadra sana kuona wasanii kutokea nchini Kenya kama kina Otile Brown, Khaligraph Jones na wasanii wengine kuweza kukupa mashavu kwenye album zao hata kwenye solo project. Hii kwa nini iko hivi? Yani kwa Susumila kukosa collab sana kwa wasanii wengine.
Okay, naweza sema sana sana mimi of late from 2018, 19, 20 nilikuwa naangalia sana kutoka nje. So watu wengi sana wamekuwa wakini approach, hata Otile kuna time alini approach akitaka collab na mimi, unaona, but hiyo time na mimi pia nilikuwa niko na mambo mengine, So siwezi sema ni kwa nini ama nini, lakini kuna watu ambao huwaga wanani approach.
Okay.
Hata sasa hivi pia kuna jamaa fulani anatoka Nairobi anaitwa Madini, pia anafanya vizuri sana Nairobi, ameni approach. So ni ile tu tuseme muda ama wakati hauja niruhusu, kwa sababu mimi mwenyewe pia nafuatilizia mipangilio pia ya bosi wangu kwamba ukitaka kufanya kazi na mtu akwambia, sasa tuna mpango huu na huu na huu, kwa hivyo ngoja kwanza, unanielewa? So inakuwa hivyo.
Kutokea hapo hapo nchini Kenya ambapo upo, ni wasanii gani ambao wanakuvutia sana, unavutiwa na kazi zao na unaona kabisa wanafanya mambo makubwa kwenye industry ya muziki wa Kenya?
Naweza sema Khaligraph, naweza sema Otile, naweza sema Masauti pia anafanya kazi nzuri, Nadia Mukami au na Bahati pia na Willy Paul.
Kwenye maisha yako ya kimuziki, muziki wako umekuwa ukizungumza zaidi, wewe sio mtu wa scandal, beef ama vitu vingine ambavyo vya kutengeneza stunt ili muziki wako uweze kuzungumziwa. Tumekuwa tukiona kwa mfano kwa hapa nchini Tanzania, wasanii wengi masuala ya beef na nini, all in all kuweza kukaa tu piki, yani kuweza kuzungumziwa kwenye masuala yao ya kimuziki kiujumla na hata maisha yao kiujumla. Lakini nataka kujifunza kitu kutokea kwenye muziki wa Kenya. Tunaona muziki wenu hauna ushindani sana, yani kusikia wasanii fulani wanashindanishwa, kuna matabaka kwenye game na nini. Hili kwa nchini Kenya kwenye muziki wenu hatulioni. Ni kwa nini yani?
Siwezi sema swa ni kwa nini, but nafikiria pia Wakenya ni watu laid back. Wakenya sio watu wa kupenda umbea sana. Unajua sasa wale kama nyinyi huko wasanii wanafanya hivyo kwa sababu mashabiki wenyewe wana expect kutoka kwao. So watu wanawapatia kile kitu ambacho wao wanataka. Sasa especially mimi huwaga sioni umuhimu wa kufanya skendo ama kufanya nini vitu kama hivyo, kwa sababu kama kazi ni nzuri, kazi ni nzuri. Sio lazima kwanza sijui ufanye vituko gani ama ufanye kiki gani alafu ndo utoe kazi. Hiyo kimimi kimtazamo wangu huwa naona ni kama mtu hajiamini.
Kwenye swala la ushindanishwaji vipi hapo? Kwa sababu hili kwa Kenya kidogo tunaona kama halina nguvu. Unaona kwa mfano kwa hapa Tanzania utawasikia kuna watu kama kina Harmonize, kina Alikiba, sijui kina Diamond, hao wote wanashindanishwa, kila mtu ana fan base yake, kila mtu ana mashabiki zake. Kila mtu akipeleka ngoma mitaani inafanya vizuri.
Yeah.
Lakini kwa Kenya tumeona mtu akitoa kazi itasogea tu. Hatuoni msanii for instance sijui Susumila anashindanishwa na msanii fulani, Bahati anashindanishwa na msanii fulani, Otile Brown anashindanishwa na msanii fulani. Huu muziki wa Kenya kwa hivi hatujasikia kabisa hii kitu. Naomba kidogo kujifunza kitu kutokea kwako. Hii mmewezaje kuiwini au mnaogopana kuweza kushindanishana kwenye muziki?
Well, kuna time Bahati na Willy Paul walikuwa wakishindanishwa sana, but sikuona kama iliwafaidisha. Unajua pia kila nchi ama kila watu waga wana tamaduni zao, wana vile mambo yao wanavyoyapeleka. Huku ushindani mkubwa sana sana ni wa kisiasa. Kwenye usanii waga hakuna ushindani, watu hawashindanishwi, ni kila mtu tu anafanya kazi zake, anasukuma kazi zake na maisha yanaendelea.
Okay, turudi kwenye EP yako. Ulitangaza hivi majuzi ya kwamba utakuja na EP inaitwa King is King, lakini muda kidogo umeweza kupita. Nahitaji kujua hii EP yako itatoka lini, wasanii gani ambao umeweza kuwashirikisha humo ndani na itakuwa na tracks ngapi?
Well, bado kuna kuvutana vutana kwa sababu kuna kazi zingine hazijaisha na collabo ambazo zilizokuwa hapo ndani ambazo zimekamilika. Kuna kazi nimefanya na Nviiri yule wa Sol Generation.
Yeah, I'm the storyteller.
Nviiri, alafu kuna kazi nyingine nimefanya na Reckless.
Okay.
Reckless ni hao jamaa wa Gengeton na wa Ethics.
Yeah, again. Yeah.
Yeah. Na pia kuna wasanii kama wawili kutoka, kuna mmoja ambaye tuko naye kwenye label moja anaitwa KO, alafu kuna mmoja anaitwa Kala Moto, ambapo sasa hiyo ni collab sasa ya Mombasa, kwamba najaribu kufanya kazi pia na watu wa nyumbani kabisa, vitu kama hivyo.
Okay.
Ngoma zenyewe zinafaa kuwa 4 ama 6, bado kuna ngoma tunazingojea, tunajaribu kuona kama zitakamilika lini, kwa sababu pia zimeshirikishwa watu wengine na pia watu wenyewe pia wanasafiri safiri, vitu kama hivyo, na timing zao na vitu kama hivyo. So tunajaribu kuona kama tutaitoa bila wao ama tuwasubiri kidogo. So naweza sema Mungu akipenda, huu mwezi wa 7 unaoingia hautafika katikati, EP itakuwa imeisha, kwa sababu ngoma kadha, ngoma ziko 4, but hizo 2 bado tunafukuzia. So tunaweza amua tuziache ama tupambane nazo tuziweke pia.
Sasa hivi ni album zinazungumza. Sauti Sol alikuja na The Midnight Train, Bahati akaja na Love Like This, tumeona pia Femi One kaja na Greatness album, lakini pia H the Band walikuja na album yao inaitwa The Simple Man, lakini wewe umeamua kuja na EP. Ni kwa nini wakati tunaona sasa hivi kuna mazingira mazuri sana kuweza kuachia album moja kwa moja?
Well, Unajua ni muda mrefu sana kwamba soko lilikuwa limeharibika na mambo ya mapiracy na nini, na hiyo transition ya kutoka kwa analog kuingia digital. Sasa watu wanaangalia streams na vitu kama hivyo, watu hawauzi hard copies na nini. So tumesema kwanza wacha tujaribu na EP kwanza, tuangalie itafanya vipi before tutengeneze album, kwa sababu pia album ingetuchukua muda mrefu, kwa sababu kutengeneza album inabidi unatengeneza kitu kizito, na vile mimi ni mtu ambaye nimefanya kazi na watu tofauti tofauti, ningependa kufanya album kama ile Sounds of Africa, Sounds from Africa ama Sounds of Africa hiyo ya Rayvanny, yani album ambayo una collaborations za kama Afrika nzima, umeelewa?
Yeah.
So tukisema tunatengeneza album itatuchukua muda mrefu kwa sababu tunataka tutengeneze kitu kikubwa. So for now tukasema wacha tutengeneze EP kwanza, tuiweke kwenye soko, tukiendelea na mipango mingine ya album.
Chochote kitu ambacho ungependa kushare na mafans wako?
Mimi naweza sema tunawashukuru na nashukuru sana kwa support yao, na wakae tu mkao wa kula anytime nadondosha EP, na I hope watanisupport na waendelee kunisupport tu.